Kuna tukio jingine lililotokana na kimbunga hicho hicho ambalo lilitokea majira ya saa 9 kasorobo huko katika ziwa Momela lililopo katika hifadhi ya taifa ANAPA, kijiji cha Olkung'odo, kitongoji cha Momela, kata ya Ngarenanyuki, tarafa ya King'ori na wilaya ya Meru, mkoani Arusha. Ajali hiyo ilitokana na mitumbwi miwili ambayo ilikuwa na watalii wawili kutoka nchi ya Ujerumani. Watalii hao wakiwa kila mmoja anatumia mtumbwi, walipatwa na dhoruba hiyo majira ya saa 9 kasorobo baada ya upepo mkali kupiga mitumbwi hiyo, na katika mitumbwi hiyo miwili mtumbwi mmoja uliweza kuzama ambao ulikuwa umebeba mtalii aliyefahamika kwa jina la Rose Beaver, daughter of Haike. Huyu ni mwanamama raia wa Ujerumani. Katika jitihada za kujiokoa, huyo mwanamama aliweza kuogelea na kuweza kuokoa maisha yake, lakini mtumbwi pamoja na aliyekuwa anaendesha mtumbwi huo ambaye amefahamika kwa jina la Muhina alizama na mtumbwi wake, na mpaka sasa tunaendeleza juhudi za kumtafuta kwa kushirikiana na vyombo mbalimbali ili tuweze kujua kama yuko hai au amefariki ndani ya hilo ziwa. Na huyo mama aliyeweza kuokoa maisha yake anaendelea vizuri, pamoja na yule mtumbwi mwingine ambao haukuweza kuzama, yule mtalii naye anaendelea vizuri. Niseme tu kwamba huo upepo wa jana ulileta tafrani kubwa katika mji wa Arusha na wilaya zake, lakini tukio kubwa ambalo tumelipata la kusikitisha ni hili la mitumbwi miwili kuweza kupata.